Toba. Kenge kalibu wahidu mkubwa wewe. Nitakuja kukunywa supu mie. Nakwambiaje mimi sikimiwi. Yaani bora ujisalimishe mwenyewe. Unanielewa vizuri? Nikisema nikukimbize umeisha. Na ni bora ujisalimishe mwenyewe. Nikisema nikufate mimi nitakunywa supu. Kenge kalibu wahidu. Tazala wapi? Niuzi kabisa mie.
Baba, naomba nisamehe.
Nikusamee, nikusamee la.
Baba nisamehe, sirudii tena. Kia Mungu tena mimi sirudii. Nimekosa.
Umekosa, umekosa kwa?
Naomba nisamehe baba. Naomba nisamehe.
Nikusamee la.
Huyu mzee atakuwa hajashtuka, nisijichanganye.
Toba, mbona kama anajishtukia? Anaombaje msamaha pasina kosa? Huyu kuna sehemu kayavavanya. We subiri, subiri, we subiri, we subiri wewe. Usiwe mjanja, sema ukweli wako. We kuna kosa umelifanya alafu mimi sijajua umefanya kosa.
Aka, hamna baba, hamna tatizo.
Tatizo la?
Hamna.
Hamna kwa?
Hamna baba.
Hamna baba la? Hamna kwa?
Baby, kiukweli baadhi ya tabia zako sizipendi.
Tabia gani hizo mamangu?
Yaani tabia za kushinda sehemu za starehe. Unajua hadi wakati mwingine nafikiria labda unataka tu kunichezea. Kwa nini hizo hela tunazotumia sehemu za starehe tusifanye ziwe za malengo, mpenzi wangu?
Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu, kwa sababu una akili. Na wewe ndio mwanamke pekee ninayekutegemea. Ukawa ukijua hilo. Umenielewa mama?
Kama kweli umebadilika na unanipenda, naamini hii tabia utaiacha.
Baby, kama nimeweza kuacha wazazi wangu ili niwe na wewe, kwa nini nisibadilike? Na jinsi ulivyo mrembo na jinsi rangi yetu hii, lazima tutoe watoto wazuri. Wa kiume atakuwa handsome, wa kike atakuwa beautiful. Kwa hiyo tufuge mbwa wengi sana.
Afu we cheupe, mara ya tatu inakuona dada yangu namfukuzia, afu huna malengo na yeye, umesikia? Naweza kukufuta hiyo pua yako nikainyonya makamasi nikatema pembeni, kwa sababu nyie wanaume wenye pua ndefu kama bamia mnakuwa hamueleweki kwenye mahusiano. Mkishapata mnachokitaka mnateleza. Sasa sikia, hii ni raundi ya mwisho na kukanya. Usije ukanifanya nikarudisha zile hasira zangu za jeshini. Ujue mimi nilitoroka jeshini la nne. Unaijua jeshi ya la nne wewe? Sio wenyewe mpaka mmalize form 4. Usimfokoe, unamwibia nini simu yenyewe Phoenix?
Sasa sikia mwanangu. Huyu tumnyonye. Wewe anajifanya anakula dada za watu.
Achana naye.
Tumnyonye.
Angalia wanaume wanavyoongea, pua kama bamia.
Unaambiwa muangalie.
Umelala uo, umelala uo, umelala uo, mtalimbo umelala dolo, umelala uo.
Baba, yaani umenifuata hadi huku?
Kelele. Majambazi hawapendi kelele. Sawa. Nielewa mpenzi wangu. Unielewa vizuri. Kwanza walikuwa wangapi? Unajua spidi uliokuja nayo wewe, unanielewa vizuri. Nikajua kabisa kama hayana AK47 haya yana R420. Unanielewa vizuri? Yaani ulivyokuja nikaona dhahiri unashambuliwa na vile vifaa vya nani vile vya wapi hivi, ngoja nikumbuke, ngoja. Vya jeshini vitani, mizaili, unazijua mizaili wewe. Kuna mengine huwa yanakuja yanashambulia na makapeni. Unanielewa vizuri? Haya, walikuwa wangapi?
Lakini baba, hiyo sio nidhamu. Kwenye chumba changu unaingiaje bila hodi?
Nakuuliza wewe, walikuwa wangapi ili niangalie hili tatizo na litatuaje hapa nyumbani.
Twende. We mzee. We mzee.
Gonga hodi tena.
Nani Juma Jicho?
Tulia wewe. Tulia wewe.
Ah, kumbe Juma Jicho umenishitua wewe, kumbe ni kakako. Ngoja nikamsikilize. Karibu wapi?
Naomba uje uone. Huyu ndiye anayetuharibia binti yetu.
Subiri, subiri, msimfanyie shambulio.
Mdogo wangu naona ana kiburi, mdogo wangu haelewi chochote. Haya, ongea naye huyo.
Toba, toba, karibu Wahidu, kenge mkubwa wewe. Wewe ndo unaniharibia mwanangu.
Kaa chini hapo. Huyo ndio anatuharibia mdogo wetu. Nimemkuta huko wanaongelea mambo ya kuzaga mwana. Na isitoshe sio kwamba tu yani wanaongelea, ni kwamba hata jana usiku walikuwa wanazaga mwana. Maana nimesikia akimwambia sijui vipi ulionaje show.
Unaionaje hii sura? Look at me. Unaiona sura ya jeshi? Unaona kuna huruma ndani yake? Nakuuliza tena, unaiona kuna huruma ndani yake?
Naiona huruma mzee.
Kumbe bado sijakaza, ngoja. Hapo huruma unaiona tena? Sasa sikia. Ukweli ndio utakao kuweka huru. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ila ukiniletea bwaswanu butaga butamoma bugalibutilia manji na kunywa supu. Unaipata hiyo? Sasa nataka uniambie ukweli. Binti yangu umeanza kula naye burudani kwa muda gani?
Ni muda mrefu kidogo mzee.
Muda mrefu. Huo muda hauna muda.
Miaka 2.
Toba. Sasa sikia nikwambie. Unampenda umpendi?
Nampenda, nampenda.
Wepi?
Abe baba.
Karibu Wahidu kenge mkubwa unaniletea waswanu butaga utamoma. Come here quickly. Hurry up. Bye.
Sogea huku.
Simama. Kuja hapa. Simamia hapa, nataka nikuone vizuri. Huyu kijana unamjua? Eh? Narudia tena. Huyu kijana unamjua? Eh? Usiniwekee shingo utafikiri kimilanzoka, nataka maneno. Huyu kijana unamjua?
Ndio baba.
Juma Jicho nipashie mtu.
Wewe unaulizwa unamjua huyu? Afu ushazoea mzee anakupa, mimi sicheki. Unamjua huyu?
Tulia,
Sikiliza na wewe, njoo hapa. Unamjua huyu humjui? Unamjua huyu humjui? Amjibu mzee wako kimama.
unamjua umjui?
Namjua.
Unamjua eh?
Haya, nataka nijue. Mmekuwa mkizaga mwana mkipeana burudani kwa muda gani? Nimekwambia ongea, usiniongelee kama kimilanzoka, nitakunywa supu wewe. Michezo ya kuzaga mwana mmeanza kwa muda gani?
Wewe si unaulizwa wewe jibu. Haya, njoo.
Usikimbilie huko. Sogea kenge maji wewe. Ni kwa muda gani mmeanza huo mchezo? Eh? Mwenzio amesema miaka 2 mnakula burudani. Unampenda umpendi?
Mimi kumpenda nampenda na malengo naye.
Ah, unaona mkiwa kwenye harusi kubwa. Mnatoka kwenye harusi mnapeana mimba. Mara mimba mnaenda kliniki. Kliniki mnapata watoto, sio? Mara wale watoto mnasomesha wanakuwa wanaolewa na wanaoa, mnaitwa bibi na babu. Ingia ndani. Ingia ndani, kalbu wa mkenge, ingia ndani. Naombeni mnishikie huyo mniletee huku. Shika huyo ulete huku. Weka ndani humo. Kenge mkubwa wewe. Ah, we usimuue, usimuue. Sasa utakula jeuli yako. Ninawaacha nikiwategemea katika hii vita. Msiniangushe, lindeni huyu kenge asitoke na kuja. Karibu, karibu.
Ujua mimi nimeshapoteana kabisa. Naona kama mazito.
Umepo kikubwa wewe unanisikia?
Eh.
Wape neno la ndoa ndo.
Ujua mimi kuongea kwenye maharusi haya, nimeshakaini paka kufungisha ndoa.
Ala.
Eh, uloho.
Kikubwa wape neno la ndoa, unanielewa?
Haina shida, twende. Sasa Bwana harusi mablichi huyu mwenye kofia kama banda la bichi.
Unaona yule mfungwa kule, huyo ndio bwana harusi.
Njoo bwana, bwana harusi njoo.
Toka we.
Na rangi yake tunamwezesha juani. Sasa chemka damu.
Hivyo hivyo. Sasa kiutaratibu, we kaka mtu ndo nakabidhi mke, mpe mkono, mchape neno la ndoa.
Yaani fanya kama unanioa mimi.
Kumbe huyu ndio kaka.
Ukinioa mimi ina maana dada yangu umempata.
Sasa mbona wewe mweusi huyu mweupe?
Dada ni mweupe.
Dada ni mweupe.
Hapa ana imagine.
Sasa hapa tunachapa. Ah, nimesahau kiberiti. Sasa wewe fanya hivi, wewe weka hapa. Lengesha jua, sawa? Hakikisha paka ubani unawaka, mimi endelea kunadilia hapa, sawa? Angalia direction ya jua paka ubani wake. Unaitwa nani?
Azizi Azizi.
Azizi Azizi. Wewe jina lako nani?
Juma Jicho.
Juma Jicho. Kwa hiyo Azizi ameoa Juma Jicho.
Ndio nitamuoa.
Hapana, sio mimi, ni dada yangu. Mimi niko kwa niaba tu, wewe acha masiara.
Ah, kumbe ni Azizi Azizi anamuoa Juma Jicho kwa niaba ya dada yake. Basi ni haraka haraka. Tunaanza. Azizi Azizi.
Naam.
Umekubali kumuoa Jicho kwa shida na raha, tabu na mateso mengine kahangaika nayo?
Ndio nimekubali.
Kwa dada yangu.
Unasikia shehe, kikubwa neno la ndoa si limepita.
Eh. Limepita hilo.
Mtu sikaolewa aondoke na mme wake.
Tayari.
Neno la ndoa si ndio tulikuwa tunalitaka.
Ndio hilo, mchukue mke wako mpe uende naye.
Chukua mke wako nenda.
Ah, sio mimi, ni P.
Ah, kumbe ni ipi?
Mimi nilikuwa nasimama kama mwakilishi. Wewe P.
Sasa sikia, we dunga mawe na wewe chukueni kilaza mkipeleke kwa dada yenu, na dada yenu mumchukulie mizigo waende kwao.
Ah, hapo sawa. Wewe usining'ang'anie, sio mimi wewe.
Haya, nenda, sio huyo kenge karibu wahidu.
Sasa na hakikisheni baada ya wiki mbili mnalinyu ndoa.
Ndoa, ndoa, ndoa ya
Eh. Kwa sababu maombi yangu mimi hayafikagi juu.
hayafiki juu juu kwa Mungu la.
Kwa Mungu, twendeni.